Ukistaajabu ya Musa utayaona ya watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu katika mtaa huu wa Nyerere Road katika manispaa ya Geita. Hapa tunazungumzia vijana wawili wenye umri wa miaka 13 pamoja na 15 ambao wamekamatwa na serikali ya mtaa wa Nyerere Road kwa kosa la kuiba masufuria zaidi ya 10 na kwenda kuyauza kama chuma chakavu. Mmiliki wa hoteli hiyo pamoja na wafanyakazi wa hoteli hiyo wanafafanua zaidi.
Kwa majina naitwa Doto Twaibu. Niliamka asubuhi nikaelekea kazini. Nimefika maeneo ya kazini nikakuta watu wako pale nje, wafanyakazi wangu na bosi wangu. Baada ya kufika pale nikajiuliza kuna kitu gani kimetokea. Baadaye ya kumuuliza bosi ndo akaniambia ni tumeibiwa vyombo. Vyombo? Akasema ndio. Nikabidi niingie ndani niende kuangalia kweli jikoni. Maana tulivyo pale kwa nje dirisha kwanza ndio lililokatwa. Baada ya kukatwa ndo akawa wamenyanyua vile vyuma vile. Basi baada ya hapo nilivyoingia ndani kweli nikakuta vyombo hamna. Masufuria yote yamebebwa, imebaki sufuria moja na hotpot na kikaango cha chapati na cha kukaangia dagaa. Baada ya hapo ndo nikarudi nje sasa kuangalia utaratibu utakaofanya. Tukakaa pale nje tunajadili jinsi ya kufanya. Baada ya hapo ndo wakaja wale machokora, wale watoto wa mtaani. Tukawa tumemuita mmoja, tukamwambia tunaomba tusaidie upelelezi ili tupate vyombo vyetu, maana wanatufahamu pale, wanakujaga wanatuomba ukoko tunawapa. Basi ndo akawa wameondoka. Alivyoondoka na sisi sasa tukachukua jukumu la kuenda mtaani kuangalia vyombo vilipo. Wakati tumefika pale mti mirefu hapo chini kwenye matunda, kuna mafundi seremala pale, tukawa tumekaa hapo. Wale machokora walikuwa wengi sana, wakawa wameshikilia sufuria sasa katikati. Hao watoto wawili ambao wako ndani ndio walikuwa wameshikilia hii sufuria. Mimi na bosi wangu tukawa tumejificha sehemu, si wanatufahamu kwamba wakishatuona wanaweza kufanyaje, wakakimbia, wakawa wamebaki hao wawili. Basi wakawa wamekuja, walivyokuja na sisi tukawa tumewafuata nyuma. Baada ya kuwafuata nyuma wakawa wanaelekea huko, kumbe wale machokora tuliowaagiza nenda mkafanye hiyo kazi walikuwa wamewakamata, ndio wakawa wanawaleta pale maeneo ya kazini kwetu. Basi baada ya hapo tukaongozana nao mpaka hapa ofisini. Tumefika hapa ofisini ndo wakatuelezea sasa jinsi walivyopewa hivyo vyombo, walikovipeleka huko, walikouzia vyombo huko, wakaviponda ponda. Baada ya kuponda wakaweka kwenye mfuko, ndo wakaja sasa. Ndo mmoja tukamwacha, wakaja wakawahoji. Baada ya kuwahoji mmoja tukamwacha hapo, tukaenda na mwingine. Baada ya kuhojiwa na yeye ndo akawa ametupeleka kwenye hiyo ofisi walikopeleka vyombo. Basi ndo tumefika pale ofisini, vyombo kwa masufuria tumeona wameshayaponda ponda. Yale idadi yetu ilikuwa masufuria 10 na yanafika hata 12. Maana waliiba masufuria, wakaiba chupa, wakaiba sahani, zimebaki sahani tu 5 na mabakuli. Hivyo ndo hatujaona, tumepata masufuria tu. Athari ni nyingi. Kuna uchafuzi wa mazingira, wanabomoa vitu, wanabomoa majumba ya watu, wanaiba. Hata kama kuna masinki kama hapo, wanakuja wananyanyua vile vyuma wanapeleka, wanaenda kuuza huko wanakopelekaga wao. Ndiyo kwenye vyuma chakavu pale. Na maana ni mtu ameweka ofisi yake pale, anakuwa ananunua vyuma chakavu, ana mizani, ana nini kila kitu. Kwa hiyo tumekuta yale masufuria yameshapondwa, ameshayapakia kwenye mfuko. Tulivyofika pale sasa, yule mwenye mali mtoto akamtuambia ndio huyu tuliyomuuzia, na kupima tumepima kilo 3 sijui na pointi ngapi. Basi yule baba akawa mkali akabisha, akasema hamna, sio mimi hamjaniuzia. Yule mtoto akalazimisha, akamwambia mizigo yangu iko pale, iko hapo kwenye mfuko. Ikabidi tuingie mle ndani kweli, yule baba akawa mkali mwenye mzigo sasa. Akawa mkali, kwani sisi tukaingia mle ndani kwa nguvu. Yule mtoto akamimina ule mfuko, masufuria yetu tukaikuta humo.
Naitwa Latifa Hamisi, mkazi wa Geita huku. Asubuhi mimi naenda nafika kazini, namkuta bosi wangu yuko nje na babu na mlinzi wa Wanio supermarket pale. Bosi ananiambia tumeshaibiwa humu ndani leo. Nenda kuangalia tumeibiwa nini? Masufuria yote hamna. Masufuria hamna, chupa ya chai, masahani. Wakapita machokola, tukawa tunawauliza kwamba Nyie ndo mnao kujaga huku, ina maana mmechora hata ramani labda mkatuibia. Yule akatuambia hapana. Kwa hiyo tukamwambia yule kijana kwamba utufanyie upelelezi, tutakupa hata 10,000 ukiyajua sehemu uje utuambie, au ukiwajua wenzio kama wameiba uje utuambie. Kwa hiyo yule kijana akakubali. Kwa hiyo sisi tulivyokaa hapo tukawa tumeshauriana labda tuzunguke zunguke kwenye sehemu labda wanazouzauza vyuma chakavu, labda tutaona. Kweli tumetembea tembea tukaona machokolaa wengi wako na sufuria wamelishika na vijana wawili wameshikilia ile sufuria. Kwa hiyo kuwafuata wale, yule mkaka tuliomwambia yule kijana chokolaa atufanyie upelelezi, akasema ndo tulikuwa tunawaleta hawa tumewakamata nalo. Kwa hiyo tukaongozana nao mpaka kwenye ofisi ya mtendaji hapa. Baadaye yule kijana akasema, akaenda kutuonesha sehemu ambako ameuzia ile sufuria. Na tumefika kule kwa huyo baba ambaye ameyachukua hayo masufuria wanapimiaga kwake, hakutuonesha ushirikiano. Yeye tumefika pale akawa yuko busy na mambo yake, na alivyotuona ikaonekana kama amejua. Akawa anakataa tuangalie kwenye sehemu yake inayotunzia vitu. Baadaye tuko na migambo hao wakafosi, tukaangalia kweli, tukaona baadhi ya sufuria zetu zishapondwa pondwa, zimeshakuwa scraper. Kwao ndo wakachukua jukumu la kuja naye huko ofisini. Kwaona huyo huyo mbaba alionunua anaonekana ni mzoefu, kwa sababu akasema tunajua kama wanaibaga na watu wakija kudai waga tunawapa vitu vyao. Kwao ndo ilikuwa hivyo.
Ukubwa wa hii changamoto ya vijana pengine inawezekana isiwe kuiba, hata kuonekana wingi wao ikoje kwenye hayo maeneo yenu ya biashara?
Wako wengi, wanaonekana ni wengi. Sometimes unakuta wamelala hata milangoni, madukani, hivi nje kwenye baraza wamelala. Na machokola wenyewe sasa hivi watoto wadogo wanavuta hadi bangi. Sisi hapa tunavyoishi nao, wakipita pale sehemu yetu unakuta unamuonea huruma mtoto ana njaa hajala. Kwao akipita pale sisi ndo tunawapa hata ukoko hivyo, wakila wachache, lakini wakija wakila ukoko wanaondoka zao.
Katuambia twende kupima,
Mlivyopima
katupatia hela tukampelekea.
nyinyi mlichukua shilingi ngapi kwenye hiyo?
Akutupatia, tuambia tukaliuze hela hapo nayo tukuja tupate 1000.
Kwa majina naitwa Jackson Joseph Pascal.
Una umri wa miaka mingapi?
13.
Ni mkazi wa wapi wewe?
Mimi nimezaliwa Ngara ila kwa sasa hivi nakaa hapo Mseto, mtaa wa Lwenge.
Mseto unakaa na nani?
Na mama, hakuna kitu kinachonipelekea ila natokaga tu nyumbani na nakuja huku mtaani nakaa na marafiki zangu. Baadaye tena narudi nyumbani, ndo kama hivyo kama leo tulikuwa tumelala hapo hivi nashangaa tunakuja tunapewa ila hapo sufuria na haya hapo tukapime. Ndio hapo mwanamke ndo akaja akatuambia hivi tumemwibia masufuria yake, sisi hata sio wizi.
Aha. Aliyowapa masufuria ni nani?
Alimbaba
Yeye ni mkubwa kiasi gani?
yeye ni mrefu, afu ana ndevu, anavuta sigara na madawa ya kulevya. Sisi tumekutana naye hapo chini ndo akatuambia tukampimie hizo haya hapo masufuria, afu ila hapo tukaliuze 10,000 aje atupe hata bukubuku.
Kwa upande wa serikali ya mtaa wa Nyerere Road katika manispaa ya Geita, hapa namzungumzia mwenyekiti wa mtaa pamoja na mtendaji wa mtaa, wanasema nini kuhusiana na kadhia hii?
Naitwa Dua Isa Kaburi, mwenyekiti mtaa wa Nyerere Road. Mpaka sasa hili swala naona linashughulikiwa baada ya asubuhi kupata taarifa kwamba kuna wizi umetokea, vijana wa machokolaa wameiba sufuria zaidi ya 10, lakini wakakamatwa na moja. Pofika ofisini kamwambia mgambo MG aende kwenye tukio akathibitishe, na ikiwezekana kama watakuta sufuria zozote zingine wameshaanza kuziponda ponda na zenyewe wazilete. Kweli walikwenda kule, huyu bwana mara ya kwanza alibisha, lakini baadaye nikamwambia haina maana ya kubisha, sisi tunachotaka uje hapa tuthibitishe ili tuweze kujua hawa vijana vitu vingine wanauzia wapi. Lakini tukisha watangazia hawa watoto wanapoleta sufuria au vitu vyovyote kuuza, mnapashwa muwaweke mwende ofisi ya jirani na kusema hao watoto wametoka sehemu fulani, wana 1 2 3, ili tuweze kuwahakiki. Lakini na nyinyi wenyewe mnakuwa na ile tamaa ya kujipatia fedha, kwa hiyo mnafanya mambo ambayo hayastahili.
Mpaka sasa swala hili hawa vijana wako chini ya ulinzi, ni watoto, mmoja na umri wa miaka 13, mwingine na umri wa miaka 12. Vijana hawa wanasema walikuja kwa wazazi wao. Mmoja anaishi kwa mama yake mdogo, lakini kwao ni Ngara. Anakaa Mseto, lakini ametoka Mseto amekuja kwa mama yake mdogo, anakaa Miti Mirefu. Jambo kubwa sana tulikwisha washauri hawa kina mama lishe, msikubaliane kuwa mnawapa vyakula hao watoto. Mnapowapa vyakula alafu mnakuwa na mazoea ya kuwapa vyombo kuwaoshea, pesa inakuwa ngumu. Mwisho wa yote ndio wanaamua kujichukulia mali bila idhini yenu, mnahangaika. Lakini unajua mtu unapomwambia aajiri hata mfanyakazi awe na ndugu yake wanasaidiana, anaona kwamba bora ndugu yake auze, lakini asioshe vyombo, atafute mtu wa kumwoshea vyombo. Tumelipigia kelele sana hili. Kwanza tulidili na hao watoto kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii pamoja na polisi. Wengi tuliwakamata na wengi walisafirishwa kurudishwa makwao. Lakini watoto hao ukija kuchunguza kwa undani wanakuwa sio wa kweli. Wengi ukimuuliza kwenu wapi, anakuambia mimi ni mtu wa Shirabela, huyu anakuambia mimi nakaa Nyantorotoro, mwingine anakuambia nakaa Nyakato. Lakini ukweli wao inaonekana kwamba hawa wanatoka sehemu mbali, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Kigoma, wengine wanatoka Bukoba kwa ajili ya kuja kutafuta maisha. Lakini baadaye tukatumia mbinu kuwageuka wao kwa wao wenyewe tunapowakamata kama wale vijana wakubwa wakubwa, kwamba nyinyi hao mbona sisi hapa tuwatambui, na huku tukiwauliza wazazi wao wanashindwa kutueleza, au viongozi wao wanajibu wazi tu kwamba hawa wanatoka Bukoba, sasa ama hawa wanatoka Kigoma. Hayo ndiyo masuala yao makubwa. Lakini natumaini kwa sasa tutaendelea tena baadaye kuendelea. Mpaka sasa tunaendelea kwa sababu saizi wamezidi sana, mpaka wengine wanafikia hatua ya kulala mitaroni. Adhabu kwa hawa watoto ni nzito. Hawa hapa karibu tumeweza kuwaita wazazi wao ofisini na kuambia hebu kaeni na hawa watoto. Na hawa watoto wengine saizi wanalelewa, wazazi wao walishafariki. Sasa walezi unakuta ni walevi ambao hawaishi nyumbani. Wakiamka asubuhi ni kwenye pombe, kurudi kwao ni jioni. Sasa vijana wanaona afadhali wakae na haya makundi ambaye ndiyo yanazidi kuwapotosha. Wanashindwa hata kuwapeleka shule. Bado vijana wengi ni wadogo sana. Kwa hiyo mpaka sasa tumekaa, naona tutakaa kamati ya mtaa kwa ajili ya majadiliano haya tukishirikiana na uongozi wa ngazi za juu ili tujue hatima yao nini, hao watoto waweze kuepukana na haya matatizo yaliyopo. Lakini kwa tukio la leo mpaka sasa linaendelea. Natumaini ngazi zingine zaidi zitafuatwa kufuatana na ngazi vyombo vya sheria. Hawa wanaonunua hizi mali itabidi wakati mwingine wao wanaenda kukaguliwa nyumbani kwao. Inawezekana wameishapewa mali nyingi za wizi, lakini na wao hawataki kusema. Na yote hii inatokana tu na ile shida ya njaa, kwamba mimi nimenunua bei ndogo, nitauza bei kubwa, nitapata faida yangu. Sasa labda tukiwa hawa wanakamatwa alafu wanaenda kufanyiwa search, tukibainika na vingine, labda kidogo hili tatizo linaweza likapungua. Lakini kwa sasa, alafu hao watoto wenyewe hawana ustaarabu. Kama viboko hivi vya kawaida wanapata, wengine wanakuta hata sehemu zile wanazolala wanajisaidia humo humo. Sasa inakuwa ni kutaka kuchafua mji, na huu mji saizi umeshapanda hadhi. Tunatoka kwenye halmashauri ya mji tunakwenda kwenye manispaa. Ni lazima kwa kweli tutakuwa wakali kwa ajili ya kutekeleza ili tufuate hali ya mji wetu kuwa safi.
Kwa majina naitwa ni George Maguga, ni afisa mtendaji mtaa Nyerere Road, kata ya Karangarara, halmashauri ya mji Geita. Mnamo majira ya saa 1:15 asubuhi nilipigiwa simu na mfanyabiashara mmoja ambaye ni Naomi Daudi akinieleza kwamba wakati anakuja kufungua ofisi yake Alikuta kuna vibaka wamebomoa na kuiba samani za ofisi ambayo yakiwemo masufuria ya kupikia, unga wa ngano, unga wa mahindi na semosi. Akiwa anaomba msaada, nilipiga simu kwa askari wangu wa polisi jamii, wakafika pale na baadaye wakaanza hatua za ufuatiliaji. Bahati nzuri walifanikiwa kuwakamata vijana wawili ambao mmoja ni Jackson Joseph mwenye umri wa miaka 13, mzaliwa wa Ngara, lakini kwa sasa anaishi mtaa wa Rwenge. Na kijana wa pili ni Paskari Juma, umri wa miaka 12, ambaye yeye ni mkazi wa Mugumu Serengeti. Lakini wasema walikuwa watatu, kwa bahati mbaya huyo mmoja hatujampata. Na wametueleza kwamba hivi vitu wamekwenda kuviuza kwa mfanyabiashara wa vyuma chakavu ambaye ni mkazi wa mtaa wa Mbugani ambaye anaitwa Francisco Charles. Na baada ya ufuatiliaji tumefanikiwa kukamata baadhi ya masufuria ambayo yamekwisha kupondwa pondwa, lakini na sufuria moja ambalo halijapondwa pondwa liko vizuri. Na kwa hatua zilizochukuliwa tumemkamata mhusika ambaye amenunua hizo mali, tunaye hapa ofisini, na vijana hao wawili tunao hapa ofisini kwa mahojiano zaidi, kwa sababu ya vitu vingine bado havijapatikana. Lakini baada ya hapo tutachukua hatua zingine za kisheria, basi ikiwezekana kuwafikisha kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi. Yeah.
Pengine mtendaji, labda nini sababu ya ongezeko la watoto na nini mnafanya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapungua mtaani?
Kwanza wimbi la hawa watoto maarufu wanaitwa chokola. Hili wimbi lipo la watoto wengi, kama nilivyotangulia kusema kwa taarifa tu za hawa watoto, ukiangalia mmoja ametoka Mugumu Serengeti na mwingine ni mzaliwa wa Ngara. Kwa tuna watoto wa aina hii kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini kwa sababu hapa ndo mjini wote wanaingia hapa. Jitihada za serikali tunachukua kupitia mamlaka ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji na watu wa ustawi, wanatoa kibali cha kuwakusanya hawa watoto, tunawasafirisha kuwarudisha makwao. Lakini kwa sababu hawa watoto kumekuwa na changamoto pale mnapowasafirisha, wakifika kule hawawezi kukaa, aidha kwa sababu wamezoea starehe au wamezoea hayo mazingira, wanapanda magari tena wanarudi. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, kwa sababu tunawakamata, tunawarudisha kwao, then wanarudi tena. Kwa hiyo mikakati inaendelea, wale ambao tunafanikiwa kuwakusanya tunawasafirisha, lakini wanakuwepo.
Nini rai yako sasa kwa wananchi wa Geita, hususan mtaa wako ambao wanawatumia watoto hawa kwenye shughuli zao za kibiashara?
Ni kweli kuna baadhi ya wafanyabiashara wanawatumia hawa watoto kuwasaidia shughuli, kuwasaidia shughuli hasa za kufanya usafi, kuosha vyombo kwenye migahawa na hoteli, lakini na kuwapa maeneo ya kulala. Lakini kwa sababu hawa watoto wana tabia ambayo sio nzuri, siku ya siku ndio hao wanageuka, wanakuwa vibaka, wanawaibia. Lakini sio tu kwenye mahoteli, wanaiba mpaka kwenye maduka, wanafungua magari. Mimi tu niwaombe kwamba wazazi au na jamii yote kwa ujumla, tuone hawa watoto, tuwape msaada. Kila mmoja atoe ushirikiano kutoa taarifa kwenye mamlaka kama watoto wameonekana kwenye eneo lake, ili sisi pale tuende tuwachukue, ili tuweze kuwahoji Watueleze wametoka wapi ili tuweze kuwarudisha makwao, kulikoni kuwapa nafasi ya kuendelea kuishi, kwa sababu tukiendelea kuwalea hawa watoto katika mazingira, leo wana miaka 13, lakini kesho watakuwa na miaka 20 mpaka 30. Huyo mtoto atakuwa amezoea mazingira ambayo sio rafiki kabisa. Kwa hiyo inawezekana akawa raia mwema au akajifunza masuala ya uhalifu na akawa mtoto ambaye ni mzoefu. Kwa hiyo tunatengeneza watu wahalifu wa baadaye.
Kutokea katika mtaa wa Nyerere Road katika kata ya Kalangalala manispaa ya Geita, mimi ni Daniel Magwina.